Sisi tunasubiri CAF watuambie, kwa sababu CAF walichoandika ilikuwa recommendation ya kwamba wanaamini ripoti yao, mimi nimesoma, wanasema uwanja wa Benjamin Mkapa umekuwa na major improvement na wanaamini kwamba uwanja ni mzuri, unaweza kuchezeka isipokuwa kama kutakuwa na mvua kubwa. Kwa hiyo sisi tumewapa ushahidi ikiwamo ripoti ya idara ya hali ya hewa kuonyesha tarehe 24, 25 na 26 hakuna mvua isipokuwa 26 asubuhi ndo mvua nyepesi nyepesi inanyesha. Na swala la utabiri wa hali ya hewa saa hizi sio ramli, ukiingia tu ukiamua ku Google tu utapata kwamba Dar es Salaam kutakuwa na hali gani ya hewa. Lakini hata hivyo mvua katika siku hizi mbili tatu imenyesha sana Dar es Salaam na dimba halina maji. Kwa hiyo naamini ni figisu za hapa na pale, lakini ndo mchezo wenyewe wa mpira wa miguu ulivyo. Figisu ni sehemu ya shughuli hii. Kwa hiyo naamini watakapotoa maamuzi wataturuhusu kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa sababu kimsingi kama Simba uwanja wao wa nyumbani ni Benjamin Mkapa, kama hauruhusiwi inabidi waulizwe Simba wanataka kucheza wapi, na ndio maana CAF hawakuandika, ukisoma barua yao hawakuandika kwamba mchezo uende Zanzibar kwenye uwanja wa Amani, wameandika wanashauri mchezo uende Zanzibar. Kwa hiyo tunaamini na wao watakuja kufanya ukaguzi wa mwisho, waturuhusu kutumia dimba lile, na ikishindikana watawapa Simba nafasi ya kuamua mchezo uende wapi, na Simba wataona wapi wapo comfortable kucheza mchezo ule. Naamini mimi kama Mtanzania na Watanzania wenzangu wote wapenzi wa mpira wa miguu tunataka mchezo uchezwe Benjamin Mkapa, na sababu zilizotajwa za kwa nini mchezo huenda usichezwe Benjamin Mkapa ni dhaifu. Tumefanya kazi yetu inavyotakiwa kufanyika, na naamini CAF wataliona hilo na watauweka mchezo huu wa marudiano kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Ambao hawana furaha baada ya matokeo ya mechi hii ni wa Morocco, kwa sababu wanajua kitakachowapata watakapokuja. Ahmed Ally anasema hizi bao mbili watazitapika. Na kimsingi ni kwamba tumefungwa goli mbili katika uwanja ambao alikuja Constantine hapa akachukua 4, akaja Stellenbosch akachukua 5. Kwa hivyo sisi hatukuwa vibaya sana, na hata ukiangalia mchezo wenyewe, hata magoli tuliofungwa ni magoli ya makosa ya kibinadamu ambayo mpira ni makosa, ni sehemu ya mchezo. Kwa hivyo mimi naamini tutajipata kwenye mchezo wa marudiano, na ndio maana wa Morocco hawana furaha. Kwa hiyo acha tuone. Bahati nzuri miaka hii ya karibuni fainali zimekuwa mbili, kwa hiyo hii ni nusu ya fainali. Tukienda kurudia na tukiwa na home advantage, naamini tutafanya vizuri. Hili kombe bado linachukulika.
Eh? Hii ni kauli yenye falsafa hii.
Linachukulika. Kombe linachukulika hili.
Hii ni kauli mpya, maana naisikia na naomba uirudie tena kwamba
Nasemaje? Hili kombe mpaka nimekosea. Nasemaje? Hili kombe linachukulika.
kwa hiyo kwa hiki tuko hapa, hatuwezi tukazungumzia sana maandalizi ya nyumbani, lakini najua kwamba kwa nyadhifa yako na wahusika mbalimbali tayari mnaangalia jinsi gani ambavyo mnaenda kuandaa mchezo ule utakaocheza nyumbani.
Naona mimi nitaanzisha vikao na viongozi wa Simba kwenye ndege tu leo. Tukifika kwenye ndege tunaanza vikao vya namna ya kushinda gemu ile, na sisi tutatoa ushirikiano. Ndio maagizo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sisi aliyotukasimia mamlaka ya kumsaidia kwenye sekta hizi za habari, utamaduni, sanaa na michezo. Tutatoa ushirikiano wa 100% na sisi tunataka kuandika historia. Sisi tunapenda sifa na sifa nzuri kama hizi hatuwezi kuziachia. Kwa hiyo tutafanya kila ambalo liko ndani ya uwezo wetu kuhakikisha Simba wanakuwa comfortable na wanashinda kombe hili.
Shukrani sana.
Uwanja wetu una maboresho ya aina mbili. Kuna maboresho ya majengo yanayohusisha viti na mifumo ya ndani ya majengo ya uwanja ambayo tuko zaidi ya asilimia 85 90, kwa sababu viti tumefunga sehemu kubwa, tumebakiza kama viti 20,000 tu vilivyobaki. Na mifumo mingine ya maji, umeme, taa, sauti ndio hizo mnasikia ziko kwenye majaribio ya mwisho mwisho baada ya kuwa zimeshafungwa, zima moto, internet na vingine vingi ambavyo vinafungwa uwanjani. Hayo yote yamekamilika. Tulikuwa na changamoto na pitch, na CAF walikuja kutusimamia na kutoa maelekezo ya nini wanataka tufanye. Tulishafanya yoyote, na sasa hivi kazi inayoendelea ni ya kuendelea kuhakikisha kwamba uwanja unazidi kuwa bora zaidi, lakini kwa maelekezo ambayo tulikuwa tumepewa na CAF yote tumeyatekeleza na uwanja umekuja vizuri.
Dar es Salaam ni kweli kuna mvua nyingi. Uwanja huu uwezo wake wa kuondoa maji umeboreka sana sasa hivi ikilinganishwa na wakati ule tulipokuwa na changamoto. Sasa hivi unaweza kutoa maji humu ndani kwa haraka zaidi ya mara 10 ya kipindi kile, kwa sababu kuna kazi kubwa ambayo imefanyika kwenye uwanja. Sasa haya mengine ni maamuzi ya mamlaka zinazosimamia mpira. Sisi serikali hatuamui mechi gani ifanyike wapi, wanaoamua ni wenye mamlaka yao, lakini sisi tumeandaa uwanja na uwanja uko tayari na nyinyi wenyewe mmeuona. Uwanja wa Benjamin Mkapa ndio huu hapa. Hapa mvua hata ikinyesha sasa hizi baada ya dakika 10 tu hakuna maji humu ndani. Huu uwanja wa Benjamin Mkapa ndio uwanja pekee tunaotegemea kwa nchi yetu wenye hadhi ya kuhost mashindano ya kimataifa. Mheshimiwa Rais anatambua hilo, ameamua kuongeza viwanja vingine viwili kwa mpigo, kwa sababu leo tunahangaika hapa kwa sababu hatuna uwanja mwingine. Yaani kama sio Benjamin Mkapa hatuna uwanja mwingine. Lakini uwanja wa Arusha kule tuko 43% leo tunakwenda. Sio muda mrefu ule uwanja na wenyewe utakamilika. Tunaanza kujenga uwanja mwingine Dodoma. Kwa hiyo ni shida tunapata changamoto sasa hivi kwa sababu nchi yetu ina uwanja mmoja tu. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutambua changamoto hii na kutambua athari zinazoweza kujitokeza kwa nchi kuwa na uwanja mmoja, ameamua tutumie zaidi ya shilingi bilioni 650 kujenga viwanja vingine vipya viwili, na tutajenga viwanja vingine vya mazoezi. Huo shamba la bibi, uwanja wa Uhuru, na wenyewe tunauboresha ufikie sifa ya kuchezwa mashindano ya kimataifa yanayoandaliwa na CAF. Kwa hiyo sio muda mrefu, maana yake tutakuwa tuna viwanja vinne vikubwa vya serikali vyenye uwezo wa kuhost mashindano ya kimataifa: Benjamin Mkapa, Arusha, Dodoma, Uhuru. Huyo ndio Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa nani atakayeweza kumkwamisha? Hapa saizi wana take advantage kwa sababu tu tuna uwanja mmoja na uwanja wenyewe uko tayari, ndio huu hapa. Hapa zimeweka fedha nyingi, zaidi ya bilioni 30 zimetumika hapa. Badilisha viti hivyo, weka hii tatani, sehemu za kukimbilia mnaziona. Tunakwenda kufunga mifumo mipya ya viyoyozi. Tumerekebisha vyumba sijui vya waamuzi, vyumba vya antidoping, vya madaktari, vyumba vya marefali, ball boys na kila walichokitaka CAF tumekifanya. Tunafanya kazi bega kwa bega na viongozi wa Simba. Tumefanya kazi pamoja mpaka tumefika hapa. Tulikuwa hatulali. Tunafanya kazi hapa usiku na mchana kuhakikisha ile changamoto iliyotokea kwenye ile mechi siku ile tunaikabidhi na tumeimaliza. Mimi naomba waandishi wa habari, mkiona Dar es Salaam kuna mvua nyingi, njooni hapa. Alafu mvua ikikatika tu, hesabuni dakika ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane, ya tisa, ya 10, hamtakuta maji humu. Kuna kazi imefanyika, kuna pesa zimewekwa za walipa kodi humu za kurekebisha. Sasa haya maamuzi mengine, ndio maana nasema hayo sio mamlaka yangu, mimi siwezi kuzungumza. Hayo sio mamlaka yangu, lakini sisi tulichoambiwa tumekifanya, na nyinyi wenyewe mmeuona uwanja huu hapa.